Freedom was hard won, and now it is under threat.
Juni 1 mwaka 1963 Kenya ilipata madaraka na Mzee Jomo Kenyatta akatazwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Kenya. Kutokana na kuhusishwa na harakati za vita vya kundi la Mau Mau, Kenyatta alihukumiwa miaka 7 jela mwaka 1952. Huwezi kuamini kwamba hadi sasa kunao mashujaa wa Mau Mau ambao wanaishi katika hali ya umaskini wa sina sinani. Wale wachache walioirabi miguu ya wakoloni na kuwasaidia wabeberu hao katika njama zao za kuwazima wazalendo. Katika kijiji kimoja kaunti ya Garissa na kutana na Mzee Abdullahi Hussein. Ni mmoja wa askari wa kitengo cha GSU na kati ya walinzi waliomlinda Mzee Jomo Kenyatta kutoka Lodwar hadi Maralal mpaka kwake Gatundu. Mzee Abdullahi ananielezea wakati alipoanza kazi.
1959 ndo nimeandikwa kazi ya polisi kama niko miaka 20. Baada ya kutoka training, kumaliza training, nimepelekwa General Service Unit. Nilifanya kazi ya General Service miaka 3. 1962 ndio nilitumwa kwa Mzee Kenyatta.
Ni mzee aliyekuwa kati ya wale waliomlinda rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta baada ya rais kuachiliwa kutoka gerezani na wakoloni.
1962 ndio nilitumwa kwa Mzee Kenyatta kuchukua kwa nilituma kwake Mzee Kenyatta ambayo nilitoa Lodwar wakati alikuwa anawachiliwa kutoka Lodwar nimeleta Maralal 1962, kutoka Maralal nimepeleka Gatundu.
Mwaka wa 1963 Mzee Abdullahi ananiambia alikuwa mmoja wa wale waliopandisha bendera ya Kenya na kuishusha ile ya wakoloni.
Baada ya Gatundu kupeleka Mzee Gatundu 1963 December, tena nimeweka ile askari ambaye naweka bendera ya Kenya na natoa ile ya koloni, ndio nilikuwa mmoja wao 1963 December tarehe 12. Baada ya hiyo kazi ya polisi nilifanya miaka 8, General Service na police uniform nilifanya miaka 8. Baadaye 1967 misho misho ndio niliwacha kazi ya polisi.
Lakini je, baada ya hiyo alikuwa akijishughulisha na kazi gani?
Wakati nilikuwa driver, wakati mwingine nilikuwa Mandera. Wakati niliandikwa kazi ya Minister of Health nilipelekwa Mandera. Miaka 3 nilikuwa Mandera 1960, 68. 1968 ndio nilipelekwa huko. 68, 69, 70 nilikuwa Mandera. Alafu baadaye ndio nilipata transfer Garissa. Na kutoka Mandera mimi nipelekaga dawa. Natafuta dawa kutoka Mandera nakuja Nairobi tena napeleka na Land Rover tu. Ndio alikuwa anapelekaga na dawa ya hospitali. Mimi ndio alikuwa ana supply. Magonjwa mimi ndio nachukua dawa, mimi ndio natafuta Nairobi.
Shujaa Abdullahi anaimani kuwa ametengwa na serikali kama mlinzi aliyefanya kazi na baba wa taifa anayehisi kuwa mashujaa wanafaa kutiliwa maanani. Sasa Mzee Abdullahi hawezi kutembea kwa sababu za maradhi ya miguu. Ananiambia kuwa hana uwezo wa kufika hospitalini kwani hana pesa hizo za kugharamia matibabu.
Karibu miaka 10 na miaka 6 sasa mimi naketi nyumbani, ambayo niko shida ya magoti, makojo inanisumbua, magoti inanisumbua, mili nafura, na sina pesa ya kujisaidia kwenda nayo hospitali. Basi serikali yetu tukufu nataka angalia maslaha yangu, sababu nilifanya kazi muhimu miaka 35 ndio nilifanya kazi ya serikali.
Mzee Abdullahi sasa anamtaka Rais Uhuru Kenyatta Kuangalia mashujaa kama yeye, kwani walimlinda babake.
Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta, mimi vile sasa unasikia sauti yangu, pengine unaona picha yangu, mimi hayati Mzee Kenyatta, mimi ndo natoa Lodwar, naangalia alikuwa usalama yake, nilileta Maralal, naangalia usalama yake mpaka nilipeleka yeye nyumbani, yeye na Mama Ngina salama salimi, nilifikisha Gatundu. Sasa wewe ni kama mtoto yangu, nilifanya na hayati Jomo Kenyatta kazini, tulikuwa kazi pamoja. Naangalia hata yeye alikuwa usalama yake, mimi alikuwa soja. Na wewe nataka uangalie maslaha yangu, sababu wewe ni kama mtoto yangu.
Mzee Abdullahi ni kati ya wazee ambao wanajivunia kuwa mashujaa wa taifa nchi ya Kenya, lakini wanasema kuwa serikali imewasahau. Abdulaziz Mohamed nikiripotia kaunti ya Garissa.